Oh, munalamuka na maneno ya bongo aseme Kaziba isha kuwa occupée na M23. M23 iko wapi mukaziba? Haiko centre hii, eh? Haiko mu centre humu, si mu centre humu tuko. Mwache mapanique zenyu, musiene nasema bya mujui. Centre hivi sa iko surveillée na bazalendo. Bazalendo nyo banafanya sécurité ya centre sa yo aseme balikimbia na bangaliki yako, eh? Na kuna hata lisasi hata moya yaisha lia ngambo ya huko. Hakuna hata moya yaisha lia kabisa. Musiene na panique, museme bya mujui. Papa Bijui ku mulango wake, eh? Papa Bijule ku mulango wake. Shibote tuko mu centre sai, hakuna ta make ile mawazo muitie mbali. Pasiene na bapanique na kubadanganya danganya be muko mbali. Juu benzetu kama balikimbia bakimbie tu bien. Eh? Adui hayafika wapi na munaanza kimbia kimbia tu kisha mwanze paniquer batu. Mwache mapanique kabisa. Mwache.
Tunawashukuru sana nyote ambao mnaendelea kuwa pamoja nasi, na tukitoa ongera na tukitoa tena shukurani, sababu tunaona wengi wanaendelea kuwa pamoja nasi wakitupenda sana. Wengine wanasema Kolomboka nakupenda bwana, na mimi nawaambia nawapenda kabisa. Ni vile ndugu zangu, hii ni asubuhi ya asubuhi. Asubuhi ya asubuhi tumelamka ili kwamba tupate kuwapatia moja kwa moja butamu yenu, mupate butamu ya siku ya leo. Na tunashukuru watu wote ambao wanaendelea kusikia butamu ya kila siku. Ni mzuri sana wakati unaposikia butamu ya kila siku, na hapa kabisa inakuwa ni vizuri kabisa kwangu kwako. Chako ni changu. Mimi ni ule ule ambao nampenda sana Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, yani mfalme wa habari. Mimi ukitaka habari nyipya, ukitaka habari za sasa, ukitaka habari za kalite, ukitaka habari ambazo kabisa zinafaa kwa wakati, ni Kolomboka. Kolomboka anakupa actualite yote ambayo imepitikana ndani ya quartier, inapitikana ndani ya nyumba, inapitikana ndani ya shamba, inapitikana hata chini ya maji. Wandugu wapendwa kabisa, tunasema asante sana kabisa kwenu nyote ambao mmeendelea kuwa pamoja nami Kolomboka kwa kuniunga mkono katika mambo yote kabisa. Na tunaona wengi wametuandikia message, na mbele ya kusoma message ambazo tunakuwa nazo, tunasema tunashukuru Mungu sana kabisa kuona ametuamsha na amani. Nilianza kwanza nikaomba Mungu, nikaambia Mungu saidia watu wako na saidia Kongo yetu zaidi sana, utusaidie nasi katika hali ya kazi. Mungu endelea kutulinda, na hii ni kitu ya maana sana. Kulala na kulamuka, wa ndugu zangu, haiko mapenzi yetu sisi binadamu. Ni Mungu ndio anapendaka tunalala, tena Mungu anapenda tunalamuka. Maana tunapolala tunafananishwa na wafu, lakini tunapoamka tunakuwa na uzima tele. Maana Mungu ndio kimbilio, msaada, tegemeo kwa vizazi yote. Ukue Bulaya, ukue Amerike, ukue wapi, ukue Canada, Swisse, Swede, wapi kule kule, manchi yote kubwa kubwa, usipokuwa na Yesu ndani yako utakuwa bure kabisa, sababu Yesu ni mwamba tegemeo imara. Unajua, tusipotumainia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa kweli tutakuwa tuko bure, sababu vitu vya dunia vitapita, vitaisha, vyote vitapita. Labda sitaki nikuhubiri sasa hivi, nataka nikupatie njoo habari zetu za siku ya leo, ni vile lakini kulamsha mioyo iliyovunjika ni vizuri sana. Hapa kudunia Tuko ndani ya vita, tunaishi ndani ya mateso, hata kwe Bulaya. Naamini kwamba Bulaya haiko njo mbingu, hapana. Bulaya ni kudunia tu, udongo nyeko hapa Afrika na kule Bulaya iko. Sasa inabidi tu kujua nini? Kujua kutembea katika neema ya Kristo, neema nzuri, neema ya ajabu. Maana mimi nimeona mkono wa Mungu. Mungu amenilinda, amenivika, amenilisha, amenitunza. Na wewe vile vile kuwa na moyo tu. Ukiwa Burundi kuwa na moyo, ukiwa Uvira kuwa na moyo, ukiwa mzalendo kuwa na moyo. Mzalendo mzuri ni yule ambaye anayejiheshimu na kuheshimu watu wanao kuwa pamoja nao. Na uzalendo ni kuwa na upendo kwa watu ambao unayopigania na kupenda nchi yako. Maana mimi ni mzalendo ambaye nimependa nchi yangu, nimependa watu wetu, nimejipenda na nimependa watu wote kabisa. Mtu haiko maji kusudi apendwe na watu wote, lakini tunajua kama mambo iko tu mzuri. Acha nikwambie tutasema leo nini. Mimi nataka tuseme juu ya vita jinsi vinavyoendeka. Donc vita vyetu jinsi vinavyoendeka. Eske vinaendeka mzuri wala ni mbaya? Utatupatia nawe mawazo yako ku commentaire kama eske hii vita gisi iko naendeka, gisi uko naona iko naenda, inaenda munjia ya mzuri ama inaenda munjia ya mbaya? Parce watu mingi banakondane sana Tshisekedi, uko naitika itika masignature, unaitika hivi, unaitika tala hivi, unaitika tena unakata. Sasa batu banaanza jiuliza eske réellement hivi vitu biko vinaenda mzuri wala biko vinaenda mbaya? Parce que kuko gisi watu wanapenda. Shie kinye tunapenda ni amani, lakini amani ya kudumu. Maana amani ya kulalia na amani ya kudumu. Unaweza fanya kitu unadhani kama ni amani, uko unatafuta, kumbe uko unajenga tena msingi ya adui kesho kurudi na kupiga watoto yako. Donc unaona sawa vile RCD, kuanzia ku RCD balilalia, biko banalalia njo probleme nyeko Mkongo, banailalia, banaikarese, banaiembrase. Sasa unakutana c'est comme si abachemue probleme yetu. Kabila Shina Rambo akuchemua shida ya Wakongomani, na ndio maana unaona ilikuwa RDC, inakuwa CNDP, inakuwa M23A, inakuwa M23D, leo inakuwa AFC, kesho itakuwa na vingine, kesho itakuwa na vingine. Kama atuingie chini ya maji tutoshe probleme kwenye iko. Sasa vile Mamadou Ndala alisema, kama ni samaki njo limeza Mkongomani, tutatafuta ile samaki chini ya mai ili kwamba tupate kuibeba ndani ya justice. Uko unaona ile samaki kama ilishuka na Mkongomani chini ya mai, tumtafute chini ya mai. Donc tushuke chini ya mdongo, tushuke chini ya mai ili kwamba tutoshe probleme yenye inakuwaka Mkongo. Probleme yenye iko Mkongo ya kwanza ni decentralisation. Decentralisation ile ni probleme ya kwanza. Batu banaikala namna gani Mkongo? Makabila ziko namna gani? Ziko vurugeni. Unakutana hii kabila na hii azipendane, na bote ni bakongomani pale deja atuelewe. Ndio maana unakia kutana makundi zinapigania bakongomani. Aka ni kakundi ka Babembe, aka ni kakundi ka Barega, aka ni kakundi ka Bamushi, aka ni kakundi ka Banyanga, aka ni... Donc unakutana makundi kundi unakuwa sasa ule adui mwenye anatokea nje anaprofite bule uma desordre wenye buko juu anaya kama Mushi Mundande abasemee chungu moya, anaingia katikati yao anachonganisha. Hapa ndio kwenye probleme yetu iko. Lakini tutaenda kwanza tusome message mbili tatu, kisha tuingie mu débat yetu na tuseme mengine ambayo inahitajika. Huyu ni Bisengimana Ezekieli anatuandikia hivi, anasema: Batapata mpaka wataomba huruma, nasema wajambazi watapata cha mtema kuni. Aseme watapata cha mtema kuni. Buchunde Bilombele anasema nini? Karibuni. Merci sana Kalombele, Bilombele plutôt. Nasema sante. Espoir Baraka Shabola anasivi moto inatutesa kabisa papa Kolomboka. Ndio moto ilitutesa sana ndugu yangu, naona kumbuka tu kama moto ilitutesa basi mtuhurumie tu vile. Une ni Ramazani Mukuru anasema depuis Chogage Alaska USA has courage papa, Mungu iko pamoja nanyi, amen. Merci vraiment sana kule USA Alaska, Mungu iko pamoja na shia. Ha. Munyanore na nasema nini? Vita itaishia mu Rwanda. Ehe, hii ni adage nzuri sana. Anasema Chopama naye anasema courage ndugu yangu, tuko pamoja. Merci mingi, hapa ni mzuri sana kabisa, watu wengi wanaendelea kabisa kuwa pamoja nasi. Acha mbele ya kuingia katika uchambuzi wetu wa ndani, tunasoma kwanza mtasara wa habari ambayo imekuwa huku na huku katika nchi yetu ya Kongo. Unajua mimi ninaingia sana ndani ya nchi ya Kongo, maana ndio kwetu. Vya nje si yake yako sana, lakini ndeza kuambia tu kama pape basha muzika na pape alifariki kwa siku zilizopita, na sasa alizikwa kabisa udongoni. Maana Biblia inasema tulikuja udongoni na tutarudi udongoni. 6 jours après, l'armée congolaise délogeait les terroristes ADF dans la base stratégique de Ekenye sur l'axe routier Mukondo en territoire de Beni au Nord Kivu. Unasikia ile ni action ya FARDC huku ngambo za Beni ambayo kabisa armée congolais ilideloge, ilitosha ADF kule ngambo za Ekenye mu axe routier ya Mukondo mu territoire ya Beni kule mu Nord Kivu, ni huku tu mu Nord Kivu ambapo kabisa ilifanyika ile kitu kabisa, na ni kitu ya mzuri sana tena sana. Bukavu kabisa watu wanaendelea kulia na kujiuliza mambo itakuwa namna gani, hivi vitu vitaishia wapi? Na tunasema ya kwamba wakati ambapo wazalendo wanakuwa wakipigana, msikumu nawapatia chakula za kulala bwana. Chakula za kulala mnaenda kama vile haiko ya mzuri kabisa. Piga chakula yako mzuri, patia wazalendo, ama uache kupiga chakula wapatie pesa, ni kitu ya maana sana ikiwa inakuwa kwa ile wakati. General Amuli Yakutumba, Pour la situation de Kaziba, ne soyez pas distrait. Ndio General Yakutumba anasema Kaziba iko sous contrôle ya wazalendo. Notre objectif est Bukavu Goma. Ndio objectif yao, Bukavu Goma pour 45 minutes na Goma pour 2 jours. Unasikia kisi anasema huyu ni Amuli Yakutumba, anasema kuhusu Bukavu Goma, ewane musikuwe distrait kuhusu situation ya Kaziba. Kaziba wazalendo walipiga shenzi mpaka kabisa shenzi kaitika, ilipata cha mtemakuni kabisa, ilipata cha mjambuku, yani waliwapiga kiasi kikubwa, hakuna huruma, hakuna hata huruma kabisa hapa Kaziba na Nyangezi. Mpaka sasa hivi mambo haijakuwa stable, haiyakaa kabisa, yani walipata Bwana, walipata, manake walipata kabisa. Na nikikwambia tu kama mambo inaendelea, Mambo inaendelea. Acha nikwambie tu kama tu tunawasalimu nyote watu wa familia kabisa, kila mtu wote kwa majina yake. Mama Amza Mulolwa tunakusalimu kabisa, Emmanuel tunakusalimu, tunakusalimu Chiza tunakusalimu, Shabade tunakusalimu na wengine wote. Dr. Man tunakusalimu kabisa. Yeye alinisalimia sema jambo ndugu yangu, na mimi nasema jambo sana kabisa. Na hapa ni mzuri kabisa wakati unapomsalimia ndugu yako. Na hapa ni kitu Shukuru tunakusalimia. Bandugu yangu Shukuru alikuwa na mariage mugrupe ama mfamilia kabisa, tulikuwa na mariage jana samedi. Bandugu yangu kabisa alifanya mariage yake mzuri kama vile tutumiaka save date, na date ilikuwa ni jana. Na alikuwa na mariage kabisa, najua leo wala kesho atakuya atatuambia gisi mariage ilikuwa ni mzuri sana. Aha, tunaenda sasa kwa uchambuzi wetu kama vile mnavyojua. Hii vita inaendeka ai? Eske inaendeka mzuri wala inaendeka mubaya? Eske tuko tunaona vyenye biko mbele wala atuone vyenye biko mbele? Mie minaona hivi, sona ile masignature ni mzuri mu cadre politique na mu cadre du commerce ya mapei zote, lakini ni mubaya ikiwa atuangalie mbele na tujue kama eske hivi vitu binamaliza vyenye vita ilikuwa ama vinaiendelesha. Pia kuna wakati ambapo tuliona masinyatire ya mingi ya Lusaka, ya Addis Abeba, ya Nairobi, ya wapi, lakini yote ilisaidia jambazi M23 kichwa, Ilibasaidia kupata ingine masisteme za kutuganisha. Donc eske hatupendi tumalize vita leo après 5 ans ingine mavita zinaanza zinakuya en qualité. Leo tunasema hapa, kesho inakuwa ni na hii vita zote zinatokea kwa kabila fulani ambao imekuwa katika Nord Kivu na Sud Kivu. Hii mavita juu ya nini? Hii kabila mbi ili kabila moja njo tu banachezesha kama hii mavita yote tangia zamani, tangia 96 ni kabila ya Watusi njo tu inachezewaka movita. Eske réellement hatuwezi angalia hii kitu, tutoshe hii kitu na bazungu watusaidie ama wasitusaidie, lakini tuitoshe kivyetu. Okay, tunamaliza sinye amani katikati yetu sisi na Rwanda. Eske tumesinye amani katikati yetu sisi na wale wa gaidi wa M23? Eske réellement M23 iko d'accord na hii masignature? Ni problème. Alors weye ukitaka kupata WhatsApp yetu ama kupata habari nyingi kutokea WhatsApp yetu, utaponda pale kwa wanaandika Holly Official pale chini ya titre, na hapa utapata habari zetu. Ukitaka kutusapoti, kutusaidia, hapa utaponda pale, na ukitaka kuingia ndani ya familia yetu ni pale tu utaponda. Yani sisi tuna groupe tunaita familia, hapa ni famille, donc ni kusema ni groupe ya famille, na hapa tunaongea mambo yote mu groupe, yani atulale na muda huu wako wanatuandikia, wanatuonesha kama inabidi tunaongea. Nasikia sasa hii mambo ni mambo ya kuangalilia ndani, bandugu yangu, ni mambo ya kuangalilia ndani, haiko tu ya kucheka, hapana. Bazalendo muvale magunia, vita inaanza. Donc ni kusema nini? Hata kama banasinye, haiko signature njo amani. Tuliona masignature za mingi, mais signature ilikuwa ni mufuniko inafunikia mabaya. Sasa tunataka sasa tuone amani ya kudumu.
Amani ya kudumu. Batu yote bashaza chezea Mugoma, unaona banatoka kule Marwanda, banakia banachezea Mugoma, banakamatiwa mavi, banakamatiwa kila kitu yote, banaanza kutusalir. Ona niko Goma, pale kwenye walikuwa wanafanya hivi, pale kwenye vilikuwa ka hivi. Tuko naona batu mingi sana biko natoka mkule mawapi, banakuya banakia kusalire njo uwezo wa Goma. Donc unaona bo, basi dunia iko vile tu. Dunia iko vile, lakini kuna siku moja na sisi vitafanya venye biko banatufanyia. Leo tuko tunaona ba journaliste banatoka kule wapi, banakia njo kamata mafoto ya kutusalire. Me kuko siku na shie bitakuwaka. Njo ile nyole alisema hii vita inafaa ishie kule kwenye litoka. Unanisikia bandu? Donc mumaisha inabidi kutosha probleme yenye iko chini kusudi ionekane. Na tuna furahia Fatshi Béton iko parmi mtu mwenye anaonesha shida yote dunia yote kwenye probleme yetu inakuwaka. Puisque shida tulikuwa tunaya kwenye probleme iko, kumbe probleme iko kushie na iko kumajirani yetu. Hii dhahabu yetu yenye tulipewaka na Mungu njo yetu, njo probleme yetu, njo vita yetu. Sasa haiko shinjo tuliambiaka Mungu tupatie hii dhahabu, tupatie hii udongo, tupatie hii maji, na haiko hata mzungu wala haiko hata mweusi, haiko hata mtu tupatie hayo. Ni Mungu peke yake alisema watoto yangu mkamate, hii ni utajiri yetu. Lakini inakuwa njo jaribu yetu sasa. Sasa hapa ndio tunaweza kujaribiwa. Kuna mtu mmoja alisema akaseme, kwa nini mnaweza kuwa na vitu kisha shi tusikuwe navyo? Maana yake tutavitafutia kule kwenye nyie muko. Donc ni kusema mali ya jirani yako, jirani yako akiwina we inakuhuzunisha. Ile ni wivu, ile ni wivu. PKM ile ni wivu, ile haiko undugu, ni wivu. Oh, kwa nini shi tuko nchi ndogo na kitu?